Yo, ripoti za Komba TV bado tunaendelea kukuletea kile kitu ambacho inabidi ukipate. Mimi naitwa Elivini, niko na Kilwa Finest. Ni aje?
Komba TV kama Komba TV.
Mbona unacheka?
Niko vizuri alhamdulillah, vipi?
Fresh.
Kheri kabisa, Mungu mwema.
Niambie.
Fresh nipo.
Bwana, Simba wana kibarua kizito sana dhidi ya Al Masry. Wanatoboa?
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na sisi tunataka bendera yetu ipepee. Wanatoboa.
Wanatakiwa kuzingatia nini wakiwa pale, kwa sababu wewe unasifika vizuri sana kwa wachezaji wa nje.
Wazingatie nini? Discipline tu ya uchezaji. Yeah, discipline ya uchezaji. Good thing ni kwamba wale jamaa waingize mashabiki full house. Uwanja unabeba mashabiki 28,000 lakini wanaingiza mashabiki 10,000 tu. Kwa hiyo kuna hueni ya mcheza kwao hutunzwa, ile faida waipate sana wale jamaa kwa sababu ya limit au limitation ya kuingiza namba ya mashabiki.
Nani wa kuchungwa zaidi?
Ben Yusuf,
Position gani anacheza?
striker, mshambuliaji.
Hatari yake ikoje?
Ana maarifa, ana kasi, ana nguvu, ana uwezo wa kufumania nyavu. Yes, ni mshambuliaji mzuri, mshambuliaji mzuri sana. Kwangu mimi nikiangalia Masri naona ni mshambuliaji hatari ambaye anatakiwa kuchungwa kwa sababu ni msumbufu. Utamuona ni heavyweight fulani hivi, lakini fullback wao wa kulia Karim El Iraki. Yeah.
Ni hatari.
Yes.
Asilimia ni ngapi za kuondoka na ushindi kwa Simba?
50 kwa 50. Yeah. 50 Simba, 50 Al Masry.
Wana kocha mpya, haiwezi kaleta shida kwa Simba.
Sidhani. Kocha mpya anaweza kawa na athari positive au negative. Sometimes kocha mpya inategemea na mood za wachezaji. Kocha mpya anaweza kaenda kwenye timu akaleta athari nzuri, kwa maana timu ikacheza vizuri ama timu ikacheza vibaya. Kwa hiyo hayo yote yapo. So sidhani kama Simba katika comment zao kuna eneo la kufikiria kuhusu kocha mpya. Yes, wanaenda kucheza mechi itakavyokuwa, basi wata react kutokana na mpinzani anavyokuja.
Walienda mapema kule Simba, inaweza ikawa moja kati ya sababu ya wao kushinda, au waliwahi tu kwa mambo mengine ya kuzoea mazingira na vitu kama hivyo.
Nadhani pre-season ya msimu huu walifanyia Cairo, walifanyia Misri. Kwa hiyo wana advantage hiyo. Wakati inafanyika draw ya robo finali, aliulizwa Fadlu Davids na waandishi wa CAF kuhusu Misri. Kwa hiyo miongoni mwa maeneo ambayo alikuwa amezungumzia kwenye hoja zake za msingi, aliweka na hiyo ya kuwa pre-season Misri kutawasaidia kwa namna moja au nyingine. Ni sehemu ambayo mazingira wanafahamu, wameshakaa kwa muda na Simba kule imeshaenda sana. Kwa hiyo sidhani kama wanaweza kustruggle kwa kiwango hicho.
Kama taifa tuwategemee.
Tuwategemee, yes, ndo wanapeperusha bendera hawa. Na wana hiyo muscles. Yeah, wana hiyo muscles, wana daraja hilo wanalo. Wachezaji wenye quality, wachezaji wenye experience na wenyewe wanataka kuvuka kwenda hatua ya nusu finali.
Turudi nyumbani Tanzania, Yanga na Tabora. Komenti yako ni ipi?
Yeah. Mechi nzuri sana. Nzuri sana kwa sababu Yanga mechi ya kwanza alipoteza na Tabora. Yep, alipoteza. Kwa hiyo hii ni mechi ambayo Tabora wanaingia kwamba sisi tunataka kumpige tena na Yanga nje ndani. Alafu Yanga anaingia sisi tunataka ku revenge kwenye hii mechi. Kwa hiyo ni mechi moja nzuri sana. Nadhani matokeo ya kwanza yanaenda kusisimua hii mechi. Na hata unavyoona mind game imekuwa kubwa sana, inachezwa mechi sana nje kwa sababu ya matokeo ya kwanza. Yaani ingekuwa Yanga hajafungwa na Tabora, hayo mambo yote yasingekuwa hivi. Kuna mechi nyingine yote ambayo imekuwa na tension kubwa ukiacha mechi hii za Yanga. Yaani toa Simba na Yanga, mechi zilizosalia zote hii mechi ndio inafuata dhidi ya Tabora United.
Haipo.
Na hiyo ni kwa sababu Tabora alimfunga Yanga kwenye mzunguko wa kwanza.
Kulingana na ubora wa vikosi kwa timu zote mbili, Yanga na Tabora, wewe unampa asilimia kubwa nani?
Of course Yanga ni favorite tu, no matter what. Yeah, sio kupoteza mchezo wa kwanza ndo ibadilishe. Bado Yanga ni favorite. Tabora ana kazi kubwa sana kumzuia Yanga. Yaani tunaita hivyo kwamba Tabora ana kazi kubwa ya kumzuia Yanga. Yanga ni favorite kwenye mechi kwa sababu nyingi, yani kamzuia Tabora vitu vingi. Performance ya mechi Yanga it is on top, si ndio? Wanaongoza ligi pale juu. Tukienda kuangalia eneo la daraja la wachezaji bado wale ni kubwa. Haimaanishi kwamba hawezi kupoteza, wanaweza kupoteza, lakini hizo units moja moja hizo kiconnect, Yanga ni favorite no matter what.
Kwa upande wako unadhani kilichowafanya wapoteze Chamazi Kwa chuma tatu tayari wameshakifanyia marekebisho kwenye uwanja wa mazoezi, kesho wanaibuka na ushindi pale Tabora.
Sio kwa sababu ya mechi ya Chamazi. Yaani kufanyia marekebisho mpango kazi tu, mpango kazi wa siku ile wa kukubali wakapoteza, huu ni mpango kazi mwingine. Na nimezungumza hapa, ni mpinzani ambaye tayari wana special naye case kwa sababu alishawahi kuwaathiri. So hii mechi wanaenda kuingia kimikakati zaidi. Mind you, walipoteza wakiwa na technical staff tofauti na technical staff hii. Discipline waliocheza kule sijui kama na kwenye discipline kwenye mechi hii watakuwa na discipline hiyo hiyo. Unabakia kuwa mchezo mgumu kwa sababu Tabora wako nyumbani, sehemu ambayo ana supporters wengi wa kutosha, sehemu ambayo viwanja hivi vya mikoani kushinda hizi timu kubwa sio smooth sana. Yes, wana struggle kidogo kulinganisha na viwanja vya hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo unakuwa mchezo una mazingira hayo, lakini naamini ni mchezo mzuri tutaona.
Tumalize, utaniambia ndio au hapana? Yanga atafungwa kesho.
Sijui. Mbona maswali magumu wewe?
Usiniambie ndio au hapana.
Usinipangie, mimi nishasema sijui.
Tabora atashinda.
Sijui.
Tumaliza.